Mwenyezi Mungu ya kwamba tuweze kuwasaidia watu wa Mazeras pia, ili ninapoenda kule Paradise, kule Flamingo, ninapoenda katika mahoteli makubwa makubwa hapa Coast, pia hapa napo tuweze kuwa na watu ambao wanafahamu ya kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kutusaidia kama jamii. Na ndio sababu niliwaambia watu wa Mazeras, mimi ninawapenda sana. Ndio sababu mkutano huu uko hapa. Nimekuwa nikiwawazia mema, nimekuwa nikiwafikiria, kwa sababu ninajua mahali nipo pia lazima kuwe na matatizo. Kwa hivyo ninawakaribisha kwa njia ya kipekee tuwaone wale madaktari wanane. Ninaomba ya kwamba ikiwezekana, niweze kufunguliwa ile gari nitolewe wale madaktari wanane ambao nataka niweze kuwaonyesha watu wa Mazeras. Mungu amewaleta madaktari wanane, na hawa madaktari wanane nimewaelezea ni sheria nane za afya. Yaani wewe uliumbwa kwa sheria, hata gari lako liko na sheria, haya magari yako na sheria, barabara iko na sheria, hakuna kile kitu ambacho hakina sheria. Kwa hivyo wewe unapoharibu mwili wako unavunja sheria ya afya, ndiposa unakuwa na matatizo. Lakini utakapotunza sheria ya afya, basi inamaanisha wewe utakuwa salama, maana wewe umetunza mwili wako kulingana na sheria ya mwili. Hilo ndilo jambo ambalo ningependa muweze kulifahamu kama watu wa Mazeras. Kwa hivyo tunaangalia, tunataka tuweze kuomba ili tuweze kuangalia sheria hizi nane za afya. Tuombe. Baba Mtakatifu uishie mbinguni, jina lako litukuzwe milele, kwa maana wewe ndio unaistahili. Asante kwa nafasi hii ya kipekee, watu wako wa Mazeras waweze kupata ujumbe huu kutoka mbinguni, ya kwamba sheria nane ni sheria za kipekee katika maisha ya mwanadamu. Tusamee mahali ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, turekebishe, tusaidie tuweze kuwa salama na tuweze kukurudia wewe muumba wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amina. Kwa hivyo asante sana wamama, nashukuru mnanisikiza. Nashukuru hiyo amina ni kubwa sana, na ninaomba yule ambaye amesema amina leo nitamnunulia dawa. Leo nitamnunulia dawa imsaidie, isafishe figo zake, aweze kuja baadaye anione, maana nimesikia hiyo sauti ya kwamba munasikiza haya maneno. Kwa hivyo tunazo sheria nane za afya, tunazo sheria nane za afya, na sheria hizi zina protect miili yetu. Sheria hii imeandikwa kwa ufupi. Nataka ukiwa na kalamu mahali ulipo uweze kuandika. Nataka, unajua wanafunzi wazuri ni wale wanakuja na kitabu na kalamu, hao wataweza kuelewa maneno haya, maana majuma haya mawili nahitaji kuweza kuona nini? Nahitaji kuweza kuona madaktari hapa. Na hii ni training. Unajua vile tuko hapa ni training tunafanya. Ni training ndiyo tunayoifanya ambayo ni ya maana sana katika maisha yetu. Wacha tuweze kuendelea ya kwamba kuna sheria nane ambayo sheria hizi zimewekwa kwa ufupi katika capital letter ambayo inasema new start. New start. Andika kwa karatasi yako ukiwa unaelekea chini. Neno anza na leta N. Andika N, alafu kuja pale chini ya N uandike leta E, alafu utoke pale kwa leta E uandike leta W, alafu utoke pale kwa leta W uandike leta S. Unapotoka pale kwa S unakuja kwa leta T. Unapotoka pale kwa leta T unakuja leta A. Unapotoka kwa A teremka chini uandike leta R. Alafu ukitoka kwa R andika leta T. Kwa hivyo hizi letters ndio madaktari wanane. Hao ndio madaktari wanane ambao tumeumbiwa katika miili yetu. Nataka watu wa Mazeras wanaosikia sauti hii, sikia kwa makini, kwa sababu ni kwa ajili ya afya yako wewe, ni kwa ajili ya wewe kuweza kuwa sawa. Unajua tumehangaika sana, tunaenda wapi tunahangaika? Kumbe tunao madaktari wanane ambao tutawazungumzia katika soko hili ili Mama, umeandika New Start. Asante, nashukuru sana. Wewe ni mwanafunzi wangu bora sana, na ukifuzu utakuwa daktari wa jamii yako, wa kila mtu ambaye anakuzunguka utaweza kumsaidia. Kwa hivyo umeandika New Start. Kwa hivyo New Start kwa Kiswahili inamaanisha mwanzo mpya, mwanzo mpya. Yaani sasa tumekuja kuleta mwanzo mpya wa maisha yako katika eneo hili. Tumeleta mwanzo mpya katika maisha yako, safari yako ya afya. Tumeleta, yani mwanzo mpya inamaanisha tuna reverse hiyo shida uliyokuwa nayo, unaanza maisha mengine mapya. Kwa hivyo kwa Kiingereza ni neno linaitwa New Start. Kila leta ina maana yake. Hizo letters ni nane. Kila leta iko na maana yake, na tutakuwa tunataja daktari mmoja kwa mwingine. Hizo letters ndio madaktari ambao nawazungumzia. Na nilikuwa ninaomba ikiwezekana daktari mmoja aweze kunichukulia hizo charts. Ninaomba, nataka hizo charts. Sijui kama wananisikia, lakini nahitaji chart pale kwa gari, ambao ni madaktari wanane, watu wa Mazeras waone madaktari ambao ni kweli, wale madaktari wa kweli original ambao Mungu ameweka muhuri, na watu wanapotii hawa madaktari wanapona katika jina la Yesu Kristo. Madaktari wanane hawa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba sheria ya kwanza inaitwa nini? Sheria ya kwanza hiyo letter N. Letter N inamaanisha nutrition. Nutrition, yani inamaanisha lishe. Kwa hivyo huyo ni daktari wa kwanza. Wewe ambaye ni mgonjwa wa kansa, wewe ambaye ni mgonjwa wa diabetes, ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa presha, ugonjwa wa alsa, ugonjwa wa mawazo, ugonjwa wa mwili wote, daktari wa kwanza wa mwili wako, sindano ya kwanza ambayo ninakudunga hivi leo ni nutrition. Yaani hayo ni mambo ya ajabu sana mama, si ni mambo ya ajabu? Ni mambo ya ajabu. Yaani Mungu wetu ni Mungu anashughulikia kila mtu. Yaani ya kwamba ukila tu vizuri wewe utakuwa sawa. Ukitumia matunda utakuwa sawa. Ukitumia, yani lishe ni dawa ya mwili wako. Lishe bora. Tunazungumzia kuhusu lishe bora. Kwa hivyo daktari wa kwanza anaitwa lishe. Huyo ndio daktari mkubwa wa kwanza katika maisha yako, ambaye Mwenyezi Mungu alipokuumba alikuumbia ndani ya mwili wako. Ujue hivyo mwanadamu, uweze kuelewa haya, mtu wa Mazeras. Kwa hivyo tunaona ya kwamba lishe bora ni sheria ya kwanza, inaitwa law of life number one. Law of life number one. Yaani hiyo ukivunja unakuwa mgonjwa automatic. Yaani gari likienda kinyume na sheria yake basi linaharibika. Hivyo ndivyo tulivyo kama wanadamu, ya kwamba hizi sheria nane ndiyo tiba na ni za hakika, na hiyo ndiyo dawa ya Mwenyezi Mungu. Mungu wa mbinguni, dawa zake ndio hizo, tiba zake ndio hizo, sindano ya Mwenyezi Mungu ndio hiyo ya kwanza. Daktari wa kwanza ambaye nimemtaja, ambaye anaitwa nutrition, anaitwa nutrition. Kwa hivyo ukiangalia wanasayansi wanapoangalia maneno ya lishe, sikiza vile wanavyosema. Nataka usikize vile wanavyosema wanasayansi. Research ya sayansi inasema hivi: many diseases are directly connected in certain dietary choices. Wale watu ambao ni wagonjwa, sikia, wanasayansi wamefanya utafiti na wakasema hivi, magonjwa mengi na maradhi mengi yameweza kutukumba kwa sababu ya vile vyakula ama lishe ambalo tumelichagua. Lishe ambalo umelichagua, hilo ndilo linalokuletea aidha uwe na afya ama ukose kuwa na afya ama uweze kuwa mgonjwa. Kwa hivyo huyo ni daktari wa kwanza wa kipekee, lishe. Kwa hivyo wanasema hivi wanasayansi, hawa ni wanasayansi, wanasema kwamba diet that large, samahani, diet that include large amount of refined food. Na Najua hii mitambo inanikosea kidogo, nilikuwa nataka watu wa Mazeras wasikie maneno haya, kwa maana mimi nakupa daktari wa bure bure. Unajua daktari wa mbinguni ni bure, daktari wa mbinguni ni bure. Yaani hizi sheria nane tunawapatia hatuwalipishi. Watu wengine wanaweza kukulipisha hizi sheria, wanaweza kukulipisha haya mafundisho, lakini mafundisho haya ambayo ni ya uzima wa milele, basi mafundisho haya ni ya hakika na ni ya kweli, na wengi wameweza kuthibitisha ya kwamba wameweza kufaidika katika maisha yao. Kwa hivyo mwanasayansi anasema ya kwamba magonjwa na maradhi mengi yanakuja kwa wanadamu kwa sababu ya choices zetu za lishe. Vile unavyokula hivyo ndivyo ulivyo wewe. Wewe ukila vibaya, basi utakuwa katika hali mbaya, mtu wa Mazeras. Lakini wewe ukila lishe lililo bora, basi wewe utakuwa na afya teletele na utanawiri kweli kweli. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wanasema ile lishe ambalo limo ndani yake vyakula ambavyo vimekobolewa. Watu wa Mazeras, sijui kama mnasikia hii maneno, unastahili kuandika hii maneno, maana ukija katika afisi zetu tutakulipisha hii maneno. Hapa ni bure tumeleta mafundisho haya ni bure, lakini ukija kule katika ofisi zetu ambazo tunazifanyia kazi utalipa shilingi 1,000 kwa ajili ya mafundisho haya. Kwa hivyo ikiwa niko hapa, tega vizuri sikio, tega vizuri sikio, kwa sababu ni kwa faida yako, ya kwamba research ya wanasayansi inasema mtu anapokula vibaya, anapokula vyakula vya kukobolewa, vyakula vya kukobolewa. Mi najua hapa watu wanapenda mahamri, watu wanapenda donuts, watu wanapenda mikate myeupe, watu wanapenda chapati, chapati wa mama wanapenda chapati sana, wanapenda hizo vitu. Kwa hivyo wanasayansi wanasema mwanadamu anapokula vyakula vya kukobolewa, anapokula vyakula vya kukobolewa, matatizo hapo ndio yanaanza sasa, kwa sababu Mungu hakutuumba tule vyakula ambavyo vimekuwa processed, vyakula ambavyo vimekobolewa. Kukobolewa ni kufanya nini? Kutolewa maganda. Kwa mfano watu wa Mazeras, kwa mfano watu wa Mazeras wanakula ugali mweupe ambao umekobolewa. Watu wa Mazeras, hata si Mazeras peke yake, tunaona kila sehemu hivi sasa watu wamebuni tinga za kukoboa, wanakoboa. Yaani watu wa Mazeras, nimeuliza mama mmoja akaniambia kwamba mimi nakula ugali na ninakula ule ugali nampeleka mtamboni, wanaita mtamboni, napeleka ugali mtambo, unga yangu, mahindi yangu mtamboni. Nikamuuliza alafu akasema naenda kwa ule mtambo ambao wanaibonda bonda. Nikauliza alafu after kubonda bonda wanakoboa, yaani ule mtambo unatoa maganda ya juu, alafu baadaye unga unasiagwa, wewe unakula hakuna kitu. Yaani wewe unakula ile kitu inaitwa hakuna, kwa sababu umetoa nutrients zote. Nataka nikuibie siri siku ya leo, watu wa Mazeras wanaonisikiza, especially wamama. Wamama sisi ndio tunaua waume wetu, tunawaua watoto wetu, tunawaua kupitia kwa sufuria na sahani na kisu na kijiko. Sisi wamama, maana sisi ndio wapishi. Kwa hivyo mwanamke, unahitaji kuwa mpishi bora, unahitaji kuangalia ni chakula gani ambacho unawapatia watoto wako, ni chakula gani ambacho unaweka mezani. Kwa hivyo Mungu atakaporudi mara ya pili, wa mama, wacha niwaambie, kama hatutafanya hii toba ya mapishi, basi ujue kwamba Mungu atakuuliza ulitunzaje afya ya watoto wako, ulitunzaje afya ya jamii yako. Ndiposa nimekuja hapa kama mama mwenzenu kuweza kuwasaidia kuweza kuelewa mapishi bora, jinsi ya kupika. Hayo mambo yote Tutaweza kuangalia jinsi ya kupika vyakula viwe bora katika familia zetu na zitufaidishe katika miili yetu. Kwa hivyo wanasema hivi, wanasayansi hao bado wanasema hatufai kula vyakula vya kukobolewa, maana vinaleta nini? Vinaleta maradhi katika maisha yetu. Alafu kwa nini yanaleta maradhi? Mtu atauliza yanaletaje maradhi? Wacha nikuelezee, mtu wa Mazeras. Ile chembe chembe ya damu, ile chembe chembe ya damu ambayo kwa Kiingereza inaitwa the cell, ile seli ya damu, ile seli ya blood yako, unapata ya kwamba iko na ukuta wake ambao unaitwa cell membrane. Yaani ukuta wa chembechembe ya damu unaitwa cell membrane. Kwa hivyo wewe unapokoboa chakula, unakula mkate mweupe, unakula refined unga, basi inamaanisha utakosa virutubishi, maana hiyo cell membrane, ukuta wa cell unahitaji ile ukuta wa mahindi, inahitaji ule ukuta wa mbegu ya ngano, unahitaji ile ukuta wa mbegu ya unga ya uji wimbi. Kwa hivyo wewe unapokoboa koboa chakula chako unaharibu your cell. Kwa njia gani? Unafanya seli yako ina shrink, haipati virutubishi, na ndio sababu damu haifanyi kazi vizuri, virutubishi haviingii katika hiyo seli ili damu itembee vizuri katika mwili wako, wewe unakuwa mgonjwa. Hayo ndiyo mambo ya ajabu ambayo Mungu ameyaleta katika soko hili tuweze kuelimishwa, tuweze kuelewa maneno haya, na tutakapoelewa tutakuwa na afya teletele. Kwa hivyo vyakula vya kukobolewa vitakuletea maradhi, vitakuletea shida, vitazaa matatizo. Nataka tu uweze kuchukua kwa mfano unga wa ngano, alafu unga huo wa ngano mweupe, chukua unga wako wa ngano mweupe, koroga, weka kwa ukuta, pakapaka, weka hiyo weka nini, weka karatasi, usike hapo uone kama itaotoka. Inashika kama gamu. Lakini ukichukua ule unga ambao haujakobolewa wa ngano, pia nayo upake, utaona huu ambao hujakobolewa haitaweza kushika, hii ambayo imekobolewa itashika. Kwa hivyo unapokula vyakula vya kukobolewa, wewe umeumbwa kwa staili ambayo una matumbo makubwa, una utumbo mkubwa ambao uko na bedrooms, uko na bedrooms, uko na bedrooms, ambapo inapitisha kama sewage. Kwa hivyo hiyo sewage ya uchafu inaingia huko. Kwa hivyo hii chakula ya kukobolewa, kwa sababu si roughage katika utumbo wako, inaingia huko ndani, inaozea huko ndani, inalipua bakteria, inalipua. Ndio unasikia kila mtu bacteria infection, bacteria infection, bacteria infection. Kila mtu akienda hospitali siku hizi ni bacteria infection. Kwa sababu gani? Unakula vitu vya kukobolewa alafu vinashindwa kutoka, choo yako inashindwa kutoka, kinyesi chako kinashindwa kutoka. Basi wewe unaiweka hiyo kinyesi kwa muda mwingi sana katika tumbo lako, baadaye inaoza, inakuwa kama sewage, maradhi yanalipuka. Angalia vile sisi wenyewe tunaharibu maisha yetu. Kwa hivyo hao ni wanasayansi wanasema, wanaongea maneno haya wapendwa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba basi tunapokula vyakula kama hivyo, alafu baadaye tunakula mafuta. Mafuta wa mama wa Mazeras wanapenda mafuta eh. Yaani wanapenda mafuta, hawawezi kupika mrenda bila mafuta, hawawezi kupika dodoo pia bila mafuta. Dodoo inaitwaje hapa? Inaitwa nini? Mchicha. Yaani wacha niwaambie, juzi nilinunua mchicha na nikanunua pale mrenda na nikapatia msichana, nikamwambia nenda uchemshe. Akachemsha mrenda na chumvi pamoja, akachemsha. Nilipoenda nilikuwa nimechoka sana, nikasema sasa mimi sitakaranga hii mrenda, mimi nakula. Ilikuwa tamu sana, ilikuwa tamu sana, kwa sababu huu mchicha tayari una mafuta yake natural. Mchicha una mafuta yake, iko na fats.
Kila mmea uko na virutubishi ambavyo vinaweza kukusaidia. Kwa hiyo mara nyingi tunapenda vitu vya mafuta, mafuta itatuletea shida. Hayo yote tutaweza kuyaongelea baadaye. Ninawapatia tu taarifa fupi ya habari ya yale maneno ambayo tunaenda kuyaongelea, ambayo yatakuwa ya manufaa sana katika maisha yako. Kwa hivyo tunaona wanasema ikiwa tutakosa kutumia ile mafuta ambayo iko na free fat, basi sisi tutakuwa sawa. Alafu pia ikiwa tutaweza kutumia sukari ambayo haijakobolewa, sukari ambayo haijakobolewa, yani unajua sukari haijakobolewa ni ile haijatolewa utamu, ile ambayo haijatolewa utamu. Kwa hivyo watu wa Mazeras ni vizuri tuweze kutumia sukari nguru, ikiwezekana sukari nguru haijakobolewa, na ikiwezekana zaidi tunahitaji kutumia molasses, ama tunahitaji kutumia matunda yetu kama sukari. Lakini kwa sababu kwanza hapa Coast, nilipokuja hapa Coast, unajua mimi nililelewa kule Lamu. So nilipokuwa kule Lamu tulikuwa wadogo, wakati huo sikuwa najua maneno ya afya. Kwa hivyo tulikuwa tunakula zinaitwa vitumbua, tunakula hizi zinawekwa sukari sukari, vitu vimewekwa ice ice. Yaani watu wa Coast wanapenda sukari sukari. Hizo sukari ndio zinaleta shida ndani ya mwili. Watu wa Coast, maneno ya sukari sukari mingi wachana nayo. Yaani wakienda dukani wanataka mkate ulio na sukari mingi. Yaani ukiangalia kuanzia Western, ukikuja huku polepole ukuje Nairobi, alafu ukuje Mombasa, ukiangalia ile kaunti ambayo watu wanakula sukari mingi zaidi ni watu wa Coast. Kwa hivyo watu wa Coast, jamani, ikiwa wewe unataka kuweza kupona, punguza sukari ambayo imekobolewa, punguza, punguza. Sijakukataza sukari, lakini nimekuambia punguza matumizi ya sukari kila siku, utaweza kupata nafuu, utaweza kuwa sawa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu wetu pia anatujali, Mungu anatujali. Niliwaambia haya mafundisho sio yetu, haya mafundisho ni ya Mungu wa mbinguni. Nataka tu tuweze kuangalia sheria ya kwanza. Natamani sana kama nitaweza kupata mtu ambaye, mwalimu, nataka unisaidie pale, nataka unisaidie pale, nataka ile karatasi ya nutrition. Nataka hiyo sheria kwanza. Nataka niwaonyeshe hao madaktari. Najua mmetamani sana kuweza kuwaona, najua mnatamani sana kuweza kuwaona hao madaktari wanane, na ndio hao madaktari wa kipekee kutoka mbinguni, ndio hao wameteremka Mazeras. Hao ndio madaktari. Mungu wetu ni ndiye daktari mkuu. Kwa hivyo tunaangalia huyo daktari ambaye mnamuona pale, huyo daktari mnayemuona pale ni daktari anaitwa nutrition, ni daktari ambaye anaitwa nutrition. Yaani Mungu wetu ni wa ajabu. Huyu ni daktari wa pekee, huyu ni daktari wa kipekee. Ni nani ambaye ataweza kunishikia? Ndugu yangu, njoo unishikie tu kidogo, ili huyu mzee afanye kazi yake alikuwa anafanya, najua ile alikuwa anafanya. Kwa hivyo huyu ni daktari ambaye anaitwa lishe, na huyu ndio tunamzungumzia hapa katika soko hili. Huyu ndiye tunayemzungumzia katika soko hili. Huyu daktari anaitwa nutrition. Huyo ni daktari wa kwanza, na huyo ni daktari ambaye ako na nguvu na amekuja na injection, ndio hiyo nawapatia saa hii. Ikiwa utaweza kutii huyu daktari, wewe unapona katika jina la Yesu. Kwa hivyo huyu daktari anasema nini hapa? Anasema kuna animal food problems. Hii ni animal food. Wale watu wanapenda, angalia hiyo. Sijui kama mnaona hii ni nini ambayo iko hapa mwalimu. Hii ni nini? Ni kuku. Angalia hivi sasa watu wanakula kuku, wa kuku ambao wanawekwa kwa mafuta imeiva sana. Tutaongelea hiyo maneno baadaye. Lakini angalia huyu kuku amenona. Huyu kuku amenona siku hizi, sijui mnawapata wapi hao makuku wenye wamenona sana, mtanielezea. Wamenona sana, angalia vile yako na anakarangwa hivyo. Kwa hivyo huyu kuku unapomla kila siku unaharibu afya yako. Ndio tunaambiwa huyu daktari anasema hivi, punguza mafuta. Anasema high in saturated fat.
Hiyo zinakuwa na saturated fat na inakuwa na cholesterol. Hizo cholesterol ndio zinaleta pressure, zinaleta matatizo, huwezi kupumua, unakuwa mzito, huwezi punguza mwili, huwezi tembea, unaona mguu ingine ndio hii kubwa, ingine kubwa, ni kwa sababu ya cholesterol ambayo tunayo. Alafu tunakuja nyingine, inafanya gani? Animal products zinaleta shida gani? Zinaleta excess protein ambayo ina rob calcium from the bones. Hao watu wanalia mifupa, mtu analia mfupa inamuuma, arthritis inakuumiza. Angalia haya maneno, kwa sababu haya maneno ni yako, ya kwamba unapokula vyakula vya wanyama zaidi, hapo ndipo hiyo protein inakuwa excess, inakuja ina rob iron, na hiyo iron ina rob nini? Ina rob calcium, ina rob calcium kwa mifupa. Ndio sababu wengi wanaokuja hapa kutafuta matibabu tunawaambia ya kwamba avoid hii, avoid hii ili uweze kupona. Hayo ni mambo ya ajabu sana. Huyu daktari nutrition huyu. Alafu anasema ya kwamba unapokula wanyama inafanya nini? Ina increase risk of heart diseases, magonjwa ya moyo. Mtu siku hizi unapata amekauka tu, asubuhi amekuweko, alafu baadaye anaanguka anaenda huko, ni kwa sababu ya heart attack. Kwa hivyo unapokula animal products zinakuletea hiyo shida. Huyu daktari anasema hivi. Alafu anasema nini? Inaleta kansa, inakuletea parasite, minyoo. Watu wengi hapa Mazeras hawajawahi toa minyoo, na tumewaletea dawa hapa ya kutoa minyoo, iko hapa. Yaani inatakana utoe minyoo, after 3 months unatoa minyoo, ndio hiyo iko hapa. Kwa hivyo wewe kama hutaki kutoatoa minyoo, kula vizuri. Kwa hivyo tunaona hali kama hiyo. Haya, tunakuja tena, kuna sasa nutrition ambayo inatuambia lishe bora ambayo inatoka kwa nini? Inatoka kwa mimea, kwa mboga. Angalia vile mwalimu, ukiangalia, angalia ni nini unaona
Hapo? Naona kuna chips, kuna mayai.
Hakuna mayai hapo mwalimu. Iko wapi mic?
One, two.
Mwalimu, unajua mimi ni daktari ambaye ni mkali sana, na ukae chonjo mwalimu, kwa sababu unajua tumekuwa tukiangalia mayai iko pande ile mwalimu, mayai iko pande ile, si kuku inazaa mayai mwalimu. Kwa hivyo angalia hapa, hapa ni chakula gani kiko hapa? Hapa kuna mchele, yaani ule wali wa brown ambao haujakobolewa hapa. Hapa ni wali ambao hujakobolewa, tunauona mwalimu? Huo ni wali hujakobolewa. Hii ni biringanya na hii ni karoti. Hii nayo ni nini? Hii ni ile brokoli. Ile brokoli niliiona juzi hapa, ndio hiyo. Yaani wali wako unaipamba na biringanya, unaipamba na karoti, unaipamba na mboga ambayo inaitwa brokoli ama kabeji. Hilo lishe linatufaidi na nini? Hilo lishe linafanya nini? Halina cholesterol, halina cholesterol ambayo inatusumbua. Alafu lishe hili pia tunaambia kwamba liko na fiber ya kutosha, liko na zile nyuzi nyuzi ambazo zinakusaidia wewe kwenda choo. Hizo nyuzi zinakusaidia digestion, unaenda choo. Kuna watu, nitazungumzia hayo maneno, kuna watu wanaishi wanakula lakini hawaendi choo. Watu wanakula hawaendi choo. Hawa watu wote wakuja hapa ni wagonjwa, wako hali mahututi. Maana wewe unapokula mara tatu unastahili kuenda choo mara tatu. Unapokula mara mbili unastahili kutoa huo uchafu mara mbili. Mashini zinafanya hivyo wapendwa, na sisi ni natural machine, lazima tuende choo mara tatu. Unapokula chakula na wewe huendi choo, wewe uko hali mahututi, ukuje uone madaktari wakusaidie. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hii lishe inakupatia iko na high in fiber, alafu low in fat, haina fats nyingi. Lishe hili halina fat nyingi. Alafu pia tunaambiwa iko moderate in calories, alafu iko na phytochemicals, iko na phytochemicals. Kwa hivyo mtu anapotumia vyakula hivi ama lishe hii atakuwa anakula chakula kama dawa.
Lakini watu wengi wanakula dawa kama chakula. Kwa hivyo tunaona kwamba huyo ni daktari wa kwanza ambaye tunamzungumzia hivi sasa. Leo tumeanza kuzungumzia huyu daktari, na kama utamsikia umeanza kupona maradhi yako katika jina la Yesu Kristo. Asante sana, nashukuru mwalimu. Kwa hivyo tunataka lishe mwingine, tunataka mwingine kwa haraka, alafu tutaendelea kuwazungumzia. Leo ni introduction tu, leo ni introduction. Nipatie mwingine anaitwa letter E. Kuna yule mwingine anaitwa letter E. Hebu daktari mwingine ndio huyo jamani. Huyo daktari anaitwa nani? Zoezi. Tutakuja na kamba hapa, turuke kamba. Wamama tukuje turuke kamba. Unajua watu wanafikiria kuruka kamba ni watoto. Turuke kamba. Angalia zoezi hii ndio tutazungumzia tena tutakapokuwa tunaendelea katika juma hili. Huu ni daktari wa pili anaitwa Zoezi. Leta daktari mwingine, leta daktari, sitawazungumzia. Daktari wa tatu, daktari wa tatu anaitwa water, anaitwa maji. Watu wengi hawanywi maji hapa Coast, unashangaa. Na huku ndio inatakana watu wanywe maji ya kutosha, watu hawanywi maji. Tutazungumzia hiyo, na tunaona kwamba unapoelewa hivyo ndivyo unapona. Unapoelewa mambo haya na kuyafuata, hivyo ndivyo unapona. Kwa hivyo sikizeni watu wa Mazeras, nitakapokuwa nikizungumzia huyu daktari maji utashangaa. Utashangaa huyu daktari maji ambavyo vile Mungu amekupangia maji katika mwili wako. Mwili wako unahitaji maji ya kutosha. Nitaelezea mambo hayo baadaye. Huyu ni daktari maji. Na angalia, angalia mwalimu, uko na kipaza sauti, si ni kweli? Maji, angalia, umepimiwa maji glasi ngapi hapo? Hizo ni glasi ngapi za maji?
Zote ama ngapi?
Zote zote.
Ya kwanza na glasi 2, ya pili na glasi 3, hizo ni 5.
Ya kwanza ni 2, Naam. Ehe.
Ya tatu na glasi 3, hizo ni 8.
Ehe.
Alafu ya mwisho na glasi 2, hizo ni glasi 10.
Kwa hivyo nataka niulize mwalimu wangu hapa. Mwalimu, umekunywa maji leo?
Nimekunywa maji.
Anasema amekunywa maji glasi ngapi?
4.
Aya, amekunywa maji glasi 4. Jamani utaona daktari. Sitakuona pale mezani. Utakuja pale umuone daktari. Kwa hiyo tunahitaji maji. Tutayazungumzia jinsi ya kunywa maji na tutaona vile maji ni tiba ya kipekee katika mwili wa mwanadamu. Twende tena. Twende, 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 nataka niweze kumaliza. Twende yule daktari mwingine. Yule daktari mwingine ambaye ni anaitwa nani jamani? Atajua huyo daktari ni nani? Hebu tumlete huyo daktari. New Start. Ukumbuke hiyo inaitwa New Start. Usisahau New Start. Kwa hivyo tumeweza kumuona daktari nutrition, tumemuona daktari exercise, tuweza kumuona daktari maji, tumemuona daktari jua. Kwa hivyo tunahitaji kumuona daktari mwingine. Ai, hawa ni madaktari kweli. Yaani wenyewe wanaenda kukamua kule, wanaleta bila kusema, kumbe wanaelewa hii maneno. Angalia, kiasi ni dawa ya maisha. Kiasi katika kila jambo ni dawa ya maisha. Kuwa na kiasi, wacha mbio, unakimbia ukienda wapi? Unakimbizana na nini? Kiasi ni dawa ya kipekee ya maisha, ni sindani wa ajabu sana. Na kiasi, utakapokuwa na kiasi katika ulaji, katika mambo yako yote, utafanikiwa, utapona katika jina la Yesu. Tutamzungumzia huyo. Leta daktari mwingine. Leta daktari mwingine ambaye tutamzungumzia katika majuma haya. Kuna daktari mwingine nataka kujua kama mnamuelewa. Daktari mwingine huyo anaitwa nani? Anaitwa Air. Hewa, hewa safi. Daktari huyo anaitwa Hewa. Daktari ndio nimewaumba ndani ya miili yenu. Hizi ndio sheria za afya. Ikiwa utaenda kinyume na sheria ya afya, utakuwa mgonjwa. Ni kama gari linapoenda kinyume na sheria linaharibika. Hivyo ndivyo tumeumbwa wapendwa. Na Mungu ni wa ajabu sana. Ametuletea tena, anasema tukitunza, kurudi kutunza afya zetu, tutapona tena kupitia kwa hizi sheria. Kwa hivyo angalia, hii ni sheria inaitwa fresh air. Fresh air. Unahitaji kuwa na hewa safi. Nitaweza kuwaibia siri vile unaweza kupumua na upone shida yako ya kichwa, vile unaweza kupunga hewa uweze kupona migraine headache, vile unaweza kupunga hewa uweze kupona mzunguko wa damu, vile unaweza kuwa na hewa safi. Hayo yote tutaweza kuyazungumzia hapa.
Hayo ni ajabu sana. Peleka kule, sitaki kumwaga mtama kwa kuku wengi. Nataka niyazungumzie siku baada ya siku. Hao madaktari watakuwa wanakupea injection. Wewe kama ni mgonjwa, kaa ngangari, kwa maana hawa ndio madaktari wa kweli ambao mbingu imeweka muhuri, na tutawaona mpaka ndani ya maandiko. Unajua watu wanafikiria huu ni mzaha. Hawa madaktari, nutrition tutaleta fungu, exercise tutaleta fungu, kila leta ina fungu lake ndani ya maandiko. Wapendwa, tutaweza kufanya haya. Haya, kuna huyu watu hawapumziki. Unajua mimi nashangaa watu wa Mazeras tunafanya kazi 24 hours. Yaani hakuna kupumzika. Yaani wewe umeamka tu kila siku shughuli, kuanzia asubuhi mpaka jioni, shughuli, shughuli, shughuli. Haya, angalia hii maneno, watu hawalali. Yaani kama ni vijana, saa hii mitandao, simu zimetuharibu. Hizi simu zitawafanya mtakuwa na maradhi, tutayaongelea hiyo maneno baadaye. Kwa hiyo tunaona kwamba tunahitaji kupata usingizi, tunahitaji kuweza kulala. Hebu leta huyo daktari wa mwisho, daktari wa mwisho, alafu niweze kuomba, ama sio wa mwisho huyo? Huyo ni daktari wa mwisho, mwalimu. Mwalimu, naongea na mwalimu ako na mic. Mwalimu wa mic Ni daktari wa mwisho.
Ni wa mwisho. Ni wa
Asante sana mwalimu. Kwa hivyo hebu tumwangalie huyo daktari. Huyo ni daktari wa mwisho. Wacha niwaambie watu wa Mazeras, tutakapokuwa tukimzungumzia huyu daktari wa mwisho, huyu ni daktari wa kipekee, huyo ndio final. Huyu daktari ndiye anayepeana tiba zote za maisha ya mwanadamu. Daktari huyu anaitwa nani? Kumwamini Mungu, trust in divine power. Amini Mungu anaweza kukuponya unapotunza sheria hizi 8 za afya. Mungu anaweza kukuponya kwa kunywa maji. Mungu anaweza kukuponya kwa kuweza kula hizi mboga. Mungu anaweza kukuponya kupitia kwa hizo sheria 8 za afya. Mungu anaweza kuponya kidonda chako kwa kuweza kuanika kidonda kwa jua tu peke yake, Mungu unapomwamini katika hizi sheria 8 za afya. Kwa hivyo hao ndio madaktari niwaleta katika majuma haya, tutawazungumza, tutawaweka wazi, wewe ni kukubaliana nao na uweze kuwa na afya njema. Tumeleta habari njema ya tumaini katika maisha ya wanadamu wanaoishi katika hizi nyakati za mwisho. Kwa hivyo watu wa Mungu, Mungu aweze kuwabariki tunapoendelea na vipindi vyetu ambavyo Mungu ameweza kutupa. Na tuombe. Baba Mtakatifu uishie mbinguni, jina lako litukuzwe milele, kwa maana wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu wa sheria, Mungu wa sheria. Tunakuja mbele zako tukiomba ya kwamba tusaidie, tumeenda kinyume na mapenzi yako kama wana Mazeras, ya kwamba utusamee, uturudishe tena, utuishe upya, utupatie tena tumaini. Baba, nawaombea watoto wako, waponye maradhi yao wanaposikia sauti hii yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amina. Mungu aweze kuwabariki.